Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu, kama tulivyozungumza katika aljumaa zilizotangulia, safari inayomhusu mwanadiplomasia wa ulimwengu mzima Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuanzia mwanzo wa maandalizi yake alipoandaliwa kwa idhni ya Mola wake, kwa heshima kubwa na utukufu aliyokuwa nayo mwanadiplomasia huyu alotunukiwa na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulieleza makubwa mengi yanayomfanya kuwa kuonekana ni mwanadiplomasia, na hata wanadiplomasia wengine wengi duniani wamechukua sehemu tu ndogo ya mwanadiplomasia huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulizungumza safari yake ilikuwa ni safari ya kumliwaza kutokana na machungu au mambo mazito yaliyompata au misiba mizito igongayo moyo iliyomkuta Mtume Muhammad, kufiliwa na mkewe kipenzi, kufiliwa na baba yake mdogo, kufiliwa na mshauri wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimpa safari hii kama taslia li Rasulillah, liwazo kwa Mtume Muhammad. Lakini ni safari ilikuwa ya kumwandaa kuwa ni mtume wa ulimwengu mzima. Sasa ikiwa ni mtume anaandaliwa kuwa ni mtume wa ulimwengu mzima, ilibidi aweze kuondoka akutane na changamoto na mambo mbalimbali kama tulivyoeleza katika aljuma iliyopita. Na hata tukasema miongoni mwa mambo aliyokutana nayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba aliwakuta watu yazrauna fil yawm wa yahsuduna fil yawm, kullama hasadu aada kama kana. Aliwakuta watu wanalima, yazrauna, wanalima siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo wanavuna, na kila wanavyovuna kile chakula hakipungui, kinaongezeka tena, kinakomaa vile vile wanavuna. Ikafika mahala Nabii Muhammad akamuuliza Jibrilu, ni jambo gani, ni watu gani hawa? Jibrilu akamjibu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba hawa ni watu watakuwa wanaoitwa jina sifa njema ya almujahiduna fi sabilillah, wenye kupigania jihadi, kuitetea dini, wenye kujitolea mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yao ni kwa maana watalipwa ziada na ziada ya kile walichokitoa. Huo ndio mfano aliopigiwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikutana na changamoto na mambo mengi sana, na hata tukasema akamkuta mtu anakata kuni, anajaza mzigo wa kuni, kila anapojaribu kuubeba ule mzigo anaushindwa, lakini baada ya kupunguza anakata kuni zingine, anaongeza. Kila akibeba ukimshinda, baada ya kupunguza anaongeza. Nabii Muhammadin akamuuliza Jibrilu, ni mtu aina gani? Jibrilu akamjibu, hawa watakuja kuwa katika ummati wako watu wenye kuchukua amana za watu na wala hawazitekelezi vile inavyotakikana, watu wenye kukopa madeni hawalipi, kila wanavyokuwa na mzigo wa deni, baada ya kupunguza anaongeza kukopa tena. Hawa watakuwa katika umati wako wewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mwanadiplomasia huyu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza ni kutoka Maka mpaka Masjidul Aqsa, ndiyo ilikuwa mwisho wa safari ya ardhini.
Pale alifika akamfunga buraku wake katika kiguzo, kama vile rais anapofika mahala gari yake huwa haizimwi. Kwa hiyo alipofika Nabii Muhammadi na Jibrilu akamfunga buraku karibu na mlango wa pale Masjidul Aqsa. Alipomfunga wakatekeleza waliotekeleza mule ndani na kufahamiana. Hapo ndipo safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilianza kutoka Masjidul Aqsa kuelekea mbinguni, kuelekea mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ile haikuwa tena kwa buraku, yule mnyama ambaye kipindi kile ndio ilikuwa VIP, Waarabu wanaita marasim. Hakutoka safari ile mtume kutoka na mnyama tena, bali iliandaliwa ngazi ambayo ngazi hiyo imepambwa kwa kila aina ya lulu, kwa kila aina ya dhahabu, kwa kila aina ya almas ambayo alitumia Nabii Muhammad. Na ngazi hiyo ilikuwa ina sifa, sio kwamba mtume ananyanyua mguu kama ngazi zetu, bali yenyewe inashuka kumfuata Nabii Muhammad na kumpaisha, kama vile leo malifti tuliyokuwa nayo katika mahoteli makubwa makubwa. Ndivyo ilivyokuwa ngazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanadiplomasia huyu kwenda kuonana na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka pale Buraku, yule gari yake ilimsubiri pale, ambaye ni Buraku. Buraku huyo ni mnyama tofauti na wanyama wengine. Yeye ni mnyama ana mbawa mbili. Mbawa hizo zilikuwa zikisaidia nguvu miguu yake ya nyuma miwili katika safari. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akaanza safari, yeye na malaika Jibril wakafika mbingu ya kwanza, huku Buraku anawasubiri chini. Ni kama vile rais anavyosindikizwa na gari zake na msafara kwenda kupanda ndege, alafu zinasubiri mpaka mtume aondoke, mpaka rais aondoke. Kwa hiyo Buraku alibakia pale katika kumsubiri Nabii Muhammad arudi kutoka kule. Nabii Muhammad na Jibril wa alayhi salam. Jibrilu alifika katika mbingu ya kwanza akagonga hodi. Alipogonga hodi pale alimkuta malaika anaitwa Ismaili. Malaika Ismaili naye ana kundi la malaika 70,000. Malaika wale ndio walinzi wa mbingu ya kwanza, kulinda kutokana na hawa mashetani wenye kupenya kwenda kutaka habari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anasema fa atba'ahu shihaban rasada. Na inasemekana malaika huyu hakupanda mbinguni katu kwa ulinzi wake mkubwa, wala hakushuka ardhini kabisa, isipokuwa siku aliyokufa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, inasemekana ndio aliteremka. Inasemekana alipogonga hodi, Jibrilu aliulizwa ni nani? Akasema Jibril. Akaulizwa upo na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa amekwisha pewa utume, amekwisha pewa ruhusa ya kuja huku? Jibrilu ndio anajibu maswali kwamba ndio. Kilichofanyika, akakaribishwa kwa shangwe na furaha, karibu ndugu mzuri mtukufu, ujisikie huko nyumbani, bora ya kiongozi na bora ya mjaji uliyekuja, karibu tafadhali. Akasalimia, walipoingia akaitikia salamu. Darsa na somo linatujia kwamba sisi tunapokuwa na watu na wewe unapokuwa nyumbani kwako, unaposikia mtu kapiga hodi, basi ni vyema ujitambulishe, sio ukiulizwa wewe nani usema yule bwana nyumbani kwake anaringa sana, ukifika mpaka akuulize maswali. Ndiyo, hii ndiyo protocol ndani ya Uislamu. Na wewe kisindikizaji usijibu maswali, muache mwenyeji wako ajibu.
Umeletwa, sio useme mbona hujaambia bwana unaitika kwamba wewe peke yako, si upo na mimi hapa? Subiri, akiulizwa upo na nani atajibu nipo na fulani. Walipoingia tahamaki wakamkuta Nabii Adam Abul Bashar, baba yetu wote, baba wa wanadamu wote, na Mtume Muhammadin yuko katika mbingu ya kwanza. Turadu alaihi alarwah, anazikagua, zinapitishwa roho za wanadamu kwa Nabii Adam pale mbingu ya kwanza. Nabii Adam anasema ruhun tayyiba wa nafsun tayyiba, roho nzuri na nafsi nzuri. Anawaambia malaika, ijaluha fi iliyin, wawekeni katika pepo ya iliyin hawa. Roho zingine anasema ruhun khabith wa nafsun khabitha, roho mbaya hizi na nafsi mbaya, ijaluha fi sijin, ziwekeni katika moto wa sijin. Haya ndiyo matukio mwanadiplomasia na mwana falsafa Nabii Muhammadin alipelekwa na Mola wake na kupitia kila mbingu iliyokuwa na malaika na mtume, na akakaribishwa katika makaribisho mazuri, kama hivi leo marais wetu wanavyotoka kwenda mataifa mbalimbali, wanakwenda kwa mengi. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema siru fil ardi, tembeeni katika ardhi, fandhuru, tazameni, kaifa kana akibatu almuttaqin, vipi ulivyokuwa mwisho wa watu wema, na hata akibatu almukadhibin, na hata mwisho wa watu wabaya. Kwenye kutembea kuna kujifunza mengi. Hivyo Nabii Muhammad alikwenda safari hiyo mpaka kufika huko alikofika. Kwa sababu muda na wakati hautoshi, hatutoizungumza sana safari hiyo ya Miraji, ikutoshe. Nabii Muhammadin alianzia hapo, na hata Mwenyezi Mungu kwa wale wanaotia shaka akawaambia afatumarunahu ala mayara, hivi mnamtilia shaka Nabii Muhammad kwa yale matukio adhimu makubwa makubwa aliyoyaona, aliyoonyeshwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mnamtilia shaka? Hii ni Suratu Najmi, unaweza ukaipitia vizuri, na hii ndio inazungumza safari ya kupandishwa Mtume Muhammadi mpaka mbingu hiyo ya saba, wama faukaha, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupewa swala tano, swala ambazo kabla ya hapo alipewa 50. Alipopewa swala 50, aliporudi kukutana na Sayyidina Musa, Nabii Musa akamwambia Nabii Muhammad, irji, nenda kwa Mola wako kamuombe akupunguzie swala 50 nyingi. Nabii Muhammad akarudi tena kwa Mwenyezi Mungu, akaulizwa na Jibril, vipi, kakwambiaje Musa? Asema bana, Musa ameniambia umati wangu swala hizi 50 nyingi, sijui kama watazimudu. Umati wenyewe ndio sisi hivyo, sisi tunaedema dema kwenye hizi swala, tunadonyoa donyoa, ndio sisi umma. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Musa, ketupo hapa, lakini anaona hii hutuba mbona ishi, kila mmoja wafikiria majukumu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo haya Nabii Muhammad, Nabii Musa aliyaona mapema, akamwambia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umati wako ni udhaifu wa fikra, dhaifu wa akili, dhaifu wa mili, dhaifu wa kila kitu. Nenda kamuombe Mola wako 50, hawa hawawezi. Akapewa swala tano. Akarudi pia Musa akuridhika, akarudi bwana, hizi pia sijui, nenda kaombe takhfifu upunguziwe. Nabii Muhammad akasema, Allah, naona haya kwa hili alilonipa Mola wangu kurudi tena, mimi naona aibu. Nabii Musa akamwambia haya. Akaambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hizi tano kila moja ina malipo 10 ambayo ni sawasawa na swala 50. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.
Zitakuwa bayana Si